Siku ya leo mtazamaji wa Swift Media, kuna story ambayo imelipuka, story ya Diana Marua, Milly Chebby, Terence Creative pamoja na Karen Nyamu. Na nilikuwa katika harakati zangu nikitafuta ukweli wa hiyo story, nikitafuta pia hiyo story ili niweze kuwaletea. Na nilikuwa katika pitapita zangu nikapata pale Mpasho, Instagram ya Mpasho wameshare hii katika Insta stories na kuandika Milly Chebby to Diana Marua, celebrities who have dated married men. Nikafungua hiyo link ikanipeleka moja kwa moja mpaka hapa katika hii official website ya Mpasho ambapo ameandika Milly Chebby to Diana Marua, celebrities who have dated married men, some relationships led to marriage. Na hii story imeandikwa na huyu ambaye anaitwa Elizabeth Ngige ambaye ndiye lifestyle international journalist wa Mpasho, na kupitia hii official website ya Mpasho walishare hii story na kuandika hivi: they have either confessed to dating or getting children with the married men and spoke about it in the public. Chini kabisa wakashare picha ya Milly Chebby ambaye ni mpenzi wake au mkewe Terence Creative na kuandika, as the society is now contending with younger men dating older women, there are also cases of women who have been accused of dating married men. Chini kabisa wakaandika, they have either confessed to dating or getting children with the married men and spoke about it in public. Chini kabisa wakaandika, here is the list of Kenyan celebrities who have dated married men. Wakaanza na Diana Marua kuandika, Bahati's wife Diana Marua was a mpango wa kando for years, she dated a married man. Na wakanukuu haya maneno ambayo wanadai kwamba Diana Marua aliyasema na kuandika, I'm not proud of what I did, but they are facts of my life and I want to encourage someone, she said. Kaandika, speaking on her YouTube channel, Marua said she never went broke in her 20s as she was used to date men for money. Chini kabisa wakaandika, in the past I did some things that I am not proud of. At some point I used to date guys for money, she said. This is because I lacked the whole of my life. All I wanted was to live well. I dated people for money. I dated someone who used to pay my rent. I had someone who would shop for my house, and one who would buy me clothes, and another one who would take me out. In my early 20s, money for me was not a problem. She happily cohabits with Bahati, with whom they have two children together. Lakini chini kabisa wakashare tena ya Karen Nyamu na kuandika, Karen Nyamu started dating Samidoh, a married man with kids, sometimes back, and they have a baby, a boy together, and is alleged to have welcomed his second child ambaye ni Njeri. Na chini wakaandika, even though Karen kept denying knowing Samidoh was married at the beginning of their relationship, she continued being with him after even knowing he was married. Okay, endelea kwa kusema, in a past interview with Radio Jambo, she said she dated a violent married politician. Nani huyu alisema kwamba alidate? Okay, ni Karen Nyamu alidate violent politician. Okay, this changed her mind about her getting married. She was in her early 20s and the politician was already married. She said she was working in his company and so she could not just walk out of the relationship. Haya ni maneno ya Karen ambayo aliyanukuu hapa na kusema, I love having children and getting a family is a good thing, but I have decided to never get married based on my experience, she said. Okay, chini kabisa wakashare ya comedian Jemutai. Hii ilikuwa ni story yake na Professor Hamo na kuandika, the mother of two dated Professor Hamo, who was already married to his first wife who lives in Nakuru. Chini kabisa wakaandika, she went ahead and said two children with him.
They became a public last year after Jemutai exposed him for being a deadbeat father to his two children. Hamo and Jemutai have since made a peace and co-parenting. Anita Soina. Aspiring MP Kajiado North, Anita Soina made headlines in 2019 after she was involved in love affair with comedian Terence Creative, who is married to Milly Chebby. Responding to the question, Anita have been dating Terence? She said yes, but I say for now, for how long? But I can't say for how long. It's just months. Terence also responded to claims and vowed not to repeat the mistake again. Milly Chebby. Eunice Wanene, ex-wife to comedian Terence Creative, told Mpasho.co.ke that she begged him not to leave her during his Ruracio traditional wedding, that is, with Milly Chebby. Kaandika hivi, I was 23 years old when one day Terence sat me down after serving him food and told me he was marrying another woman. I told him I couldn't accept that as I was too young to have a co-wife. My friends also discouraged me for accepting another woman into the relationship. Terence has two children with ex-wife Eunice Wanene. On the day Terence Ruracio, I was on my knees begging him not to leave me. My daughter was still young at the time. I did not know I was embarrassing myself, and that is how she and Millie took over. Akaendelea kwa kusema he left the house with nothing, not even his certificates. I did not throw the clothes away as I thought he would come back, she recalled. Okay, basi hiyo ndio story ambayo Mpasho ameishare ya ambayo inahusiana na hawa watu maarufu ambao wameshawahi kuwa na mahusiano na wakiwa wadogo, lakini pia na watu ambao wako kwenye ndoa. Anyway, wewe mtazamaji, sijui kama kwa upande wako imeshawahi kutokea labda ukajipata uko kwenye mahusiano na mtu ambaye ana ndoa, au labda ukajipata uko kwenye mahusiano na mtu ambaye yuko kwenye ndoa na hauko unajua kwamba alikuwa kwenye ndoa kama Karen Nyamu. Au sijui kwa upande wa Diana Marua alidai kwamba yeye alikuwa na date mtu kwa sababu ya hela. Sijui kama wewe kwa upande wako umeshawahi ingia kwa mahusiano ya kimapenzi na mtu kwa sababu ya hela, au ukaingia kwa mahusiano na sponsor. Sponsor ni wale wazee ambao wamekula miaka kidogo lakini wanataka hawa watoto wadogo. Sijui kama wewe umeshawahi experience hiyo kwa upande wa wanawake, lakini pia kwa wanaume. Sijui kama wewe umeshawahi patana na mama ambaye ana umri mkubwa kukuzidi na mkawa kwenye mahusiano, labda kwa sababu ya hela au labda kwa sababu ya mapenzi. Hebu niambieni hapo kwenye sehemu ya comments, mnachukuliaje stories kama hizi hapo kwenye sehemu ya comments, comment, lakini hakikisha kwamba una subscribe hapa Swift Media. Mimi naitwa MJK, or you can call me Majoka MJK. Tupatane katika taarifa zingine hapo baadaye.